Damu ya hedhi huwa ina maana zake, yaani inapotoka damu yako ya hedhi huwa inaashiria mambo fulani. Tuangalie kwenye hii hapa picha, tunaangalia namba moja. Hiyo huwa inaashiria kwamba mwanamke huyu hana changamoto yoyote katika via vyake vya uzazi ama katika mfumo wake wa uzazi, na ndiyo maana ametoka damu hii. Damu hii inakuwepo ni nyingi, inakuwepo smooth, lakini ina rangi ambayo ya damu halisi. Mwanamke huyu anajikuta hana maumivu makali, anapata tu cramps za kawaida, lakini pia damu yake huwa inatoka, inapoanza inaanza kidogo kidogo, siku ya pili ya tatu inatoka nyingi, lakini anamaliza kwa wakati ambao sahihi. Lakini damu ya pili, hii damu ipo kidogo sana, yani ukiangalia ilivyo inajikuta iko kidogo, lakini pia haijakoza. Hii huwaga inaashiria uwepo wa changamoto ya hormone balance, lakini inaashiria changamoto ndogo ndogo kama vile PCOS ama changamoto ya ovarian cyst. Kwa hiyo mwanamke huyu huwa anapata maumivu makali ya tumbo, lakini periodi yake huwa haiji kama inavyotakiwa kwa sababu damu inakuwa inatoka kidogo kidogo, lakini pia inaonekana haijakoza, ni kama ya pinki. Lakini damu ya tatu ambayo hii damu ni ya mabonge mabonge kama inavyoonekana hapa kwenye picha, huwa inaashiria mwanamke huyu ana changamoto kubwa sana katika via vyake vya uzazi, kama vile changamoto ya endometriosis ama changamoto ya fibroids, uvimbe nyama ama mayoma kwenye kizazi chake. Inaweza ikawa ndani ya kizazi ama nje ya kizazi, lakini ana changamoto hiyo. Lakini pia anaweza akawa anapitia changamoto ya endometriosis, anapata maumivu makali sana wakati wa hedhi, lakini pia anapata maumivu chini ya kitovu, huwa anapitia hali hiyo wakati wa hedhi. Lakini damu namba nne huwa inaashiria una maambukizi makali ama una maambukizi katika via vyako vya uzazi. Sana sana damu hii huwa inaambatana na harufu kali, unajikuta ukitoa tu pedi unakutana na harufu kali katika via vyako vya uzazi. Kwa hiyo kwa mwanamke ambayo unaingia hedhi na uko kwenye uhitaji wa kutafuta mtoto, inawezekana sio sasa hizi, lakini baadaye utakuja kuhitaji kupata mtoto, hakikisha unachunguza damu yako ya hedhi ikoje, yani kama inavyoonekana ama tofauti tofauti. Ukishafanikiwa kujua, itakuwa rahisi sana kukusaidia wewe kuondokana na changamoto ambazo zinakusumbua kwa kupata tiba sahihi ya kuondokana na changamoto yako. Lakini kama unapata hedhi namba moja, pia ni vizuri kwa sababu unatakiwa ujilinde hiyo hedhi yako isivuke kuelekea namba mbili, tatu wala namba nne. Comment hapo wewe unapata hedhi namba ngapi kwenye hii picha. Naitwa MADAM-BAHATI na ni bahati yako kuona video hii.